Mtazamaji, karibu tena katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa sasa ni sehemu ya Jahara, sehemu ya kwanza. Nikukumbushe tu hapo awali ulikuwa naye Modesta Mwambene katika Yasemavyo Magazeti, ambapo alikusomea kurasa za mbele za magazeti yaliyotufikia. Sasa tumerejea katika Jahara sehemu ya kwanza, na kama ilivyoada tunakuwa na mgeni na mada ambayo tunakuwa tunaizungumza ili kukupa elimu, kukuelimisha na mambo kadha wa kadha. Sasa leo mada tutakayokuwa tunazungumzia ni tathmini ya filamu kwa mwaka wa 2020 na kuelekea mwaka 2021 na jinsi gani bodi ya filamu nchini Tanzania ilivyojiandaa kukuza ubora wa soko la filamu hapa nchini Tanzania. Kama unavyojua mtazamaji, leo ni tarehe 24, tunaelekea mwishoni mwa mwaka wa 2020 na kukaribisha mwaka 2021. Na katika kujadili mada hii leo hapa studio tunaye Dr. Kiago Kilonzo ambaye ni kaimu katibu mtendaji kutoka Bodi ya Filamu nchini Tanzania, ambaye tutakuwa naye kuzungumza mambo mbalimbali kuhusiana na mada hii ya leo. Ninayekualika jina langu ni Shakira Rashid. Tafadhali tuwe sote kuanzia hapa mwanzo mpaka hapo tutakapohitimisha. Dr. Kilonzo, karibu katika studio za Mlimani TV.
Asante, nashukuru sana kwa ukaribisho huu. Na mimi huwa na siku zote huwa nasema kwamba napenda media na napoalikwa sijawahi kukataa kualikwa kwenye media kwa sababu ndio mahala ambapo tunawasiliana na wadau wetu, tunaelezea kazi ambazo tumekuwa tunazifanya. Unaweza ukawa unafanya kazi kila siku na kwenda kazini, lakini isionekane kwamba unafanya nini. Sasa lazima unapopata nafasi kama hizi ndio mahala ambapo unaelezea yale ambayo umeyafanya, mipango yako, angalau Watanzania wanapata kujua kwamba existence ya bodi ya filamu ina umuhimu gani kwao. Kwa hiyo nashukuru sana kwa ukaribisho huu. Asante sana.
Na sisi tunashukuru kwa kufika. Na mtazamaji, na tukianza mahojiano yetu, na napenda kujua kwamba bodi ya filamu inahusika na nini. Tumuelezee mtazamaji ili aweze kujua kwa undani kwamba bodi ya filamu hapa nchini Tanzania inahusika na vitu gani.
Asante. Bodi ya filamu ni taasisi ya serikali ambayo inaendeshwa kwa sheria ya filamu na michezo ya kuigiza ya mwaka 1976 pamoja na kanuni zake za mwaka 2020. Bodi hii kazi yake kubwa ni kusimamia sekta ya filamu nchini. Tunafanya nini? Kuna kazi nyingi tunazozifanya, lakini machache ambayo nitayataja. Kwanza, kazi yetu kubwa ni kuishauri serikali katika masuala yote yanayohusiana na filamu, lakini pia tunafanya ukaguzi wa filamu ambazo zinaingia nchini na zile ambazo zinatengenezwa hapa nchini kabla hazijaifikia hadhira, lakini pia tunatoa vibali vya kutengeneza filamu. Kwa hivyo yote haya ni kusudi tuhakikishe kwamba Mtanzania au mlaji anapata bidhaa iliyo bora. Ni lazima tuzihakiki filamu kabla hazijafika kwa hadhira ili tuzipangie madaraja. Na hapa nataka niweke vizuri, hatuhakiki ili tuinyime kibali, hapana. Na kanuni, maboresho ya mabadiliko ya kanuni mwaka 2019 na kanuni mpya za mwaka 2020 zimeweka wazi. Tumeondoa ile dhana ya udhibiti na sasa tumeweka dhana ya uhakiki. Zamani ilikuwa ni udhibiti kwamba unasema hii haifai, tupa kule. Lakini sasa hivi tumeweka uhakiki, unahakiki, unaipangia daraja kwamba filamu hii pengine itatizamwa na watu wa umri fulani, filamu hii itatizamwa na watu wa umri fulani. Kwa hiyo filamu zote tunazipa kibali. Ikifika mahala kwamba filamu tumenyima kabisa kibali, basi hiyo ni kwamba haifai kabisa kabisa. Kwa hiyo ndio majukumu yetu makubwa. Kama unavyosema kwamba yako mengi, lakini angalau hayo ndio majukumu yetu makubwa.
Dr. Kilonzo, unaweza kutuambia kwamba bodi ya filamu ilianzishwa mwaka gani haswa?
Yes, historia ya bodi ya filamu Tanzania inaanzia mwaka 1930. Wakati wa serikali ya mkoloni 1930. Kipindi hicho tulikuwa wanasema kwamba ilianzishwa kwa ajili ya kumfundisha Mwafrika ustaarabu, kwamba filamu zote ambazo Mwafrika anatakiwa kuzitizama zilikuwa zinapitiwa na serikali ya kikoloni na kuamua kwamba hii ndio sahihi na hii sio sahihi. Sasa imekuwa inakwenda inabadilika kila baada ya muda fulani, na hata ile dhana sasa ya kipindi hicho kwamba kumfundisha Mwafrika ustaarabu ambayo ndio ilikuwa dhana imekwenda inabadilika. Hivi sasa kama nilivyosema, tunavyoongea sasa tunaoperate kwa sheria za mwaka 1976 ambazo pia zimeshapitwa na wakati.
Na tumekuwa tunakwenda tunaboresha kila mwaka. Mwaka 82 pia tuliboresha hizo sheria. Mwaka 2019 pia tuliboresha hizo sheria. Na hivi sasa tumeshaanza mchakato wa kutengeneza sheria nyingine za mwaka 2020 ambazo moja kwa moja zitajikita katika kukuza industry ya filamu. Kwamba sio tena masuala ya udhibiti na nini, itakuwa moja kwa moja imejikita katika kukuza. Kwa hiyo historia yake inaanzia mwaka 1930 na kipindi hicho chote ni miaka 4 tu taasisi hii imesimama kama taasisi. Ilikuwa ina operate kama idara katika Wizara ya Utamaduni. Kipindi hicho wizara hii imebadilishwa badilishwa sana, mara imekuwa ni Wizara ya Vijana, mara Wizara ya Utamaduni na kadhalika. Kwa hiyo hii ilikuwa ni kama ni idara tu, lakini mwaka 2016 mwezi Julai ndiko iliposimama, ikasimama kama taasisi ambayo inajitegemea. Kwa sasa hivi sasa ni taasisi ambayo ina umri wa miaka 4, Bodi ya Filamu Tanzania.
Sasa kwa namna gani bodi ya filamu inaweza kumsimamia msanii wa filamu kufikia malengo yake?
Kuna kama nilivyosema kwamba tunakwenda tunabadilika kulingana na wakati. Wakati huo ilikuwa dhana ni udhibiti, lakini sasa tunahama, tunaondokana na ile dhana, tunakwenda sasa kwenye ulezi zaidi na kupromote. Kuna namna nyingi ambazo tunafanya. Kama nilivyosema kwamba tunahakiki kazi za filamu kabla hazijafikia hadhira. Kwa kazi zile ambazo msanii yote akishatengeneza kazi yake ni kwamba analeta pale Bodi ya Filamu, tunaipitia na tunaipa daraja. Sasa kuna kwa huko nyuma tulikuwa tunaangalia tu maudhui ya ile kazi, lakini sasa hivi tumeongeza kipengele cha fani. Tunaangalia maudhui na fani, kwa maana kwamba si tu kwamba tunaangalia kwamba hii filamu pengine picha ni mbaya ama labda ina picha maudhui mabaya ama kitu gani. Tunaangalia pia na ubora wa ile kazi. Sasa hivi kuna program ambayo tumeanzisha pale inaitwa Screening and Criticism, kwa maana kwamba kila siku za Jumanne na Ijumaa tunakuwa tunaita kundi moja la wasanii ambao katika zile filamu ambazo tunakuwa tunazipokea mara kwa mara, tuna randomly tu tunasema hebu leo tuwaite labda pengine tamthilia ya Huba, au labda leo tuwaite labda Slay Queen, au leo tuwaite nani. Kwa hiyo tunawaita, tunakaa nao, tunakuwa na session ya sio chini ya masaa mawili matatu, tunatizama kipande cha filamu yao, kukiwa na wataalamu kutoka Bodi ya Filamu ambao ni wataalamu wa filamu, lakini pia kuna kuwa tuna invite watu kutoka nje ambao ni wataalamu. Kwa pamoja tunapitia, tunaichambua ile filamu pamoja na ile crew ambayo ametengeneza ile filamu. Kwa ile ni namna pia ya kutoa training kwa wale wadau, ambapo inakuja kuwasaidia sasa, si katika kazi ile, lakini wanaona mapungufu yao ili kuja kuwasaidia katika kazi zao ambazo zinakuja. Kwa ziko namna nyingi, hapa nimetoa namna moja tu, lakini kupitia hizo namna za mafunzo ambayo nimesema tunawasaidia sana wadau wetu. Lakini pia labda ni hii nayo ningependa pia nielezee namna nyingine ya mafunzo ambayo tunatoa. Kuna mafunzo ambayo tumeanzisha inaitwa Tailor Made Training. Mafunzo haya tunakwenda mikoani, si Dar es Salaam peke yake. Tunakwenda mikoani, tunafundisha wadau wetu kivitendo. Na sisi kama ni bodi, sisi ni waratibu, lakini tunashirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya sanaa bunifu, tunashirikiana na Chuo Kikuu cha Dodoma, tunashirikiana na Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo, kwa sababu zile ndio zina trainers. Kwa wanatupa trainers, tunakwenda nao, tunafanya training kule mikoani. Inakuwa ni training ambayo ni ambayo ni ya vitendo. Sasa nitumie pia fursa hii kushukuru ubalozi wa Uswizi ambao wametusaidia kwa kiasi kikubwa sana kufund hii program ya training. Na ile ya kwanza ilikuwa ni Goethe Institute ndio wana fund. Kwa hiyo serikali imeweka pesa, lakini hawa wafadhili kutoka nje nao wametop up ili kutuwezesha kufikia malengo yetu. Kwa hiyo kwa hayo, huu utaratibu wa training ndio ambao tunautumia kuwezesha wasanii wafikie malengo yao, na hasa katika ubora wa kazi zao. Lakini pia tunategemea kwamba hivi karibuni ndugu zetu hawa wa MultiChoice DStv nao tutashirikiana nao kupitia katika masuala ya training kupitia programu yao ambayo inaitwa MultiChoice Talent Factory. Na hii pia itakuwa ni training ambayo inakwenda mikoani. Kwa hiyo hizi zote ni namna mbalimbali ambazo tumejikita nazo na tumekuwa tunazifanya ili kuweza kukidhi haya matakwa ya wadau wetu.
Mtazamo wako sasa katika soko la filamu hapa nchini kwa mwaka huu wa 2020.
Asante. Mimi nikisema labda tathmini, labda tutizame kwa idadi ya filamu ambazo zimetengenezwa ama kwa idadi ya filamu ambazo zimeingia sokoni. Hadi hivi ninavyoongea, kuanzia kipindi cha kuanzia Januari 2020 mpaka sasa tunakwenda kufunga mwaka, tumeshazalisha filamu au zile ambazo zimepitia kwetu, acha zile ambazo zinapita uchochoroni ambazo pia tunataka tuhakikishe kwamba zote zinapitia bodi ya filamu.
Sio chini ya 900, kati ya 900 mpaka 1000. Hesabu kamili sina, lakini mpaka mara mwisho kumbukumbu zilizokuwa nazo za mwisho ilikuwa mwezi Novemba, ilikuwa ni filamu 900. Sasa nasubiria hivi karibuni nitapata sasa mwezi wa 12. Lakini sasa filamu 900 na tamthilia 33. Nikiongelea tamthilia tunafahamu kwamba ni zile filamu ndefu, unakuta kwamba ni filamu inaonyeshwa kwa vipande vipande kwa hata miezi mitatu, miezi sita, hata mwaka. Hizo ni tamthilia. Sasa hizo za aina hiyo za Kitanzania peke yake sio chini ya 33. Kumbukumbu za mwisho nilizokuwa nazo hadi mwezi Novemba ni 33, lakini hapa katikati mpaka Disemba hii na uhakika kuna ambazo zimeongezeka. Sasa tamthilia 33 ambazo ni filamu ndefu na filamu ambazo ni za kawaida hizi ambazo tunasema ni feature films 900 ni idadi kubwa sana ya filamu.
9.
Na niseme kwamba kwa Afrika sisi ndio namba 2 ukiacha Nigeria kwa kuzalisha wingi wa filamu. Sasa filamu, ule wingi wa filamu ambao unazalishwa moja kwa moja mimi naweka nachukua kwamba ndio soko lenyewe, kwa sababu kama hakuna soko ina maana kwamba filamu zisingezalishwa. Na hapo hapo sasa niunganishe kwamba tunajibu sasa ama tunamsaidia Mheshimiwa Rais wetu Magufuli, Dr. John Pombe Magufuli, katika harakati zake za kuzalisha ajira. Amewaahidi Watanzania kwamba atazalisha ajira milioni 8. Sisi katika sekta ya filamu peke yake hadi hivi ninavyoongea, kwa kipindi cha mwaka mmoja tumeshazalisha ajira takriban 25,000. Sekta moja ya filamu 25,000, na tunategemea kwamba tunavyokwenda mwaka ujao tu maintain hiyo namba ama tuipandishe zaidi. Kwa idadi hii ya filamu ambazo zimezalishwa na ajira hiyo ambazo zimezalishwa, kwa sababu ajira hizi unapata watu gani? Kwanza kuna waigizaji, kuna waongozaji, kuna waandaaji, kuna watu wa huduma kama vile mama ntilie, madereva na kadhalika. Zote hizo ukizijumlisha, tamthilia moja kwa mfano inazalisha sio chini ya ajira 100 mpaka 200, tamthilia hii moja. Sasa hizo ni za Kitanzania ambao ni zaidi ya 33 ambazo zimezalishwa. Filamu moja kwa hesabu za haraka haraka ni kati ya watu 20 mpaka watu 50 ajira ambayo imezalisha. Sasa kwa idadi hiyo ya filamu ambayo tumeitoa na ajira hiyo, mimi moja kwa moja naambia kwamba soko hatukufanya vibaya katika kipindi hiki ambacho kimeisha. Tofauti yake tu ni kwamba tumebadilisha mfumo, na kumekuwa kuna vilio tumevisikia kwamba soko soko soko, lakini sioni mimi kama kuna shida ya soko. Issue tu ni kwamba ni mfumo ambao tumebadilisha, kwamba kwa kipindi hiki cha mwaka huu na hata mwaka ujao ndio itakuwa zaidi, mfumo sasa unatoka kule kwenye DVD. Ni bahati mbaya sana Tanzania tuna huo mfumo, unatoka kwamba kazi zetu tukishazalisha zinaanzia kwenye DVD, alafu sasa baada ya hapo ndio mtu anategemea kwamba atapata faida kubwa kupitia mauzo ya DVD. Duniani kote huo hakuna nchi ambayo imeendelea kifilamu zinafanya hivyo. Mfumo unaanzia kwenye kumbi za sinema. Filamu yako inaonyeshwa kwenye kumbi za sinema, ikitoka hapo inaingia kwenye online platform, kwenye TV online platform, afu ndio inakuja kwenye DVD. Sasa katika hilo pia tumefanya vizuri, ukinipa nafasi baadaye nitaelezea vizuri. Kwa hiyo kilichobadilika tu ni ule mfumo wa masoko, lakini soko tumefanya vizuri, na hilo mimi I'm confidently talking kwamba hilo hatuna shida nalo.
Mtazamaji, tupo na Dr. Kiago Kilonzo, kaimu katibu mtendaji kutoka Bodi ya Filamu hapa nchini Tanzania, na tunazungumzia tathmini ya filamu ama bodi ya filamu na jinsi inavyojiandaa kukuza ubora wa filamu hapa nchini kwetu Tanzania kwa mwaka ujao wa 2021. Dr. Kiago, watu wengi umezungumzia kuhusiana na uzalishaji mwingi wa hizi tamthilia ama filamu. Vipi kuhusiana na ubora? Watu wengi wamekuwa wakilalamikia kwamba movie ama filamu za Kitanzania zimekuwa zina ubora mdogo sana, hazikompiti na zile za nje. Nyie mnazungumziaje kama bodi ya filamu?
Hilo tatizo limekuwepo, lakini niseme kwamba pia nalo linakwisha, kwa sababu ushahidi sasa hivi, angalia tamthilia ambazo zinaonyeshwa. Tuchukulie tu tujaribu kujilinganisha tu na ndugu zetu, majirani zetu wa Kenya. Hapo nyuma tamthilia ambazo zilikuwa zinatizamwa sana ni tamthilia za Wakenya, lakini sasa hivi tamthilia ambazo zinatizamwa sana hapa Tanzania na hata nje ya Tanzania ni tamthilia za Kitanzania. Kwa hiyo swala la ubora wa filamu pia limekuwa likiimarika kila siku. Na limeimarika kwa namna gani? Kupitia mifumo hii ambayo nimesema, aina hii ya mafunzo ambayo tumekuwa tunasema, lakini pia ushindani. Unapokuwa kwa sababu wamekuwa sasa hivi hawa producers ambao ni wazalishaji ambao kimsingi ndio waajiri, wameondokana na ile dhana ya kutumia watu wale wale mara kwa mara. Kwa sasa hivi wamekuwa wanajiongeza, wanaingia mtaani kutafuta new talents. Kwa wanapata Vijana wadogo ambao wana vipaji wanaoingiza katika filamu zao na wanaigiza vizuri sana. Kwa unakuta automatically ile tamthilia inakuwa ni bora. Kwa hivyo hapo nyuma ni kweli niseme kabisa kwamba tulijikita tulifanya vizuri sana katika idadi, lakini tukajisahau kidogo katika upande wa ubora. Na ndio maana hapo mwanzo nilipoanza kusema nikasema kwamba sasa hivi hatuangalii filamu zinapokuja katika pale bodi, hatuangalii maudhui peke yake, tunaangalia maudhui pamoja na fani. Lengo hilo ni ili kuweza kutoa hiyo training ama kuweza kujikita katika swala zima la ubora. Lakini kuna mambo mengi pia ambayo tumekuwa tunafanya katika kuhakikisha kwamba sasa tunakuwa na filamu bora. Tumejaribu kuanzisha mahusiano mbalimbali na nchi mbalimbali. Tumekuwa tuna maongezo na ndugu zetu kutoka Namibia, Namibia Film Commission, kuona namna gani tunaweza tukafanya co-productions, yani project ambazo tumechanganya watu kutoka Tanzania na wengine kutoka Namibia. Kwa sababu wakati sisi tunasema kwamba tuna idadi ya filamu kubwa, wenzetu wanasema wanajisifu kuwa na filamu bora. Kwa hiyo wanasema kwamba tukichanganya hii nguvu, hawa wamejikita kwenye filamu bora, hawa wamejikita kwenye wingi wa filamu pamoja na talents nyingi, tukachanganya tutakuwa na kitu kimoja kizuri sana. Kwa hiyo kuna hatua ambazo pia tumekuwa tunachukua, na hiyo ni moja tu ambayo nimeitoa kuhakikisha kwamba filamu zetu zinakuwa bora. Na ndio maana hata sasa hivi hapa nikiongea, niko very confident kwamba sasa hivi ubora umekuwa unaongezeka sana, na tumekuwa hata sasa tunafika mahala kwamba tunawazidi hata majirani zetu. Na kuthibitisha hilo, kuna channel moja katika TV inaitwa Maisha Magic Bongo. Ile channel kwa asilimia zile 99 inaonyesha filamu za Kitanzania. Hutakuta filamu ya nje pale. Channel nzima. Na ile ni international, ile channel inatazamwa, tukiongelea DStv tunajua kwamba ni chombo ambacho ni cha kimataifa. Lakini tumepewa channel nzima ya kuonyesha filamu za Kitanzania peke yake. Kwa maana kwamba sasa kuna kuridhika na ubora wa filamu zetu. Bado hatujafika katika malengo ambayo tumejiwekea, lakini tunakwenda na tunafanya vizuri sana.
Tumezungumzia kuhusiana na kutoa elimu kwa wasanii wa mikoani, lakini tunaona bado kwamba wanahangaika sana ili kutoa labda filamu bora, lakini kikwazo kikubwa kimekuwa katika bajeti, bajeti zao zimekuwa ndogo. Nyinyi kama bodi ya filamu huwa mnawasaidiaje wasanii wadogo wachanga wa mikoani, wengine ambao bado wanajitafuta ili kutoa filamu nzuri?
Ni kweli kwamba issue ya budget imekuwa ni kilio, na si katika sekta hii ya filamu peke yake, sekta zote nchini hapa na hata nchi zingine, swala la budget limekuwa huwa ni kikwazo katika mambo mengi sana. Sasa kuna namna nyingi ambazo tunafanya. Kwanza tumekuwa hawa wadau wakija kwetu kutafuta msaada huu kama huo, tunawaandikia barua za kuwatambulisha. Sasa zile barua zinawasaidia wanapokwenda kwa wafadhili, possible sponsors, wanakuwa wanatambulika kwa sababu anakuwa na barua kutoka serikalini ambayo inamtambua, sababu ile ni mdau wetu sisi. Hawezi kwenda kwa mfano kampuni ya Tigo ama Vodacom wakamtambua, ni lazima awe na aina fulani utambulisho. Kwa sisi tumekuwa tunaandikia zile barua za kuwatambua wale wadau. Kwa wakifika kule, wengi wamekuwa wanaweza kusaidiwa kupitia hizi barua zetu ambazo tumekuwa tunaandikia. Na wengine wamekuwa pia hata wanapata msaada kupitia kwenye taasisi zingine za serikali kupitia barua zetu ambazo tumekuwa tumewaandikia. Naweza nikawataja hapa, lakini nadhani si mahala pake. Aina wadau, idadi ya wadau ambao ni kubwa tu ambao tumeweza kuwasaidia kwa namna hiyo. Lakini pia tumekuwa tunatoa ushauri. Wakati mwingine hata tunawasaidia hata kuandika proposal za kutafuta funds. Kwa sasa hivi tumekuwa tumejikita huko zaidi. Sasa tumeanza maongezi, lakini hatujajua kwamba itakuwaje. Lakini tumeanza maongezi ya kujaribu kuona kama tunaweza tukawa tunatenga kiasi fulani cha fedha, pengine tuweze kufadhili idadi fulani ya filamu kila mwaka. Ambapo let's say kama tutaweza kila mwaka tunaweza kufadhili labda filamu 10 kwa mfano. Ina maana kwamba hapo tutakuwa tumewasaidia producers 10 kila mwaka, na kila producer atakuwa ametengeneza ajira labda pengine 60 au 100 au hata 200, inategemea na nature na storyline ya ile kazi yake. Kwa huo ni utaratibu ambao tunafikiria, japo bado hatujafika huko, lakini tumeshaanza maongezi kuona namna gani tutaweza kulocate hicho kiasi cha fedha ambacho tutakuwa sasa tunatoa ufadhili kwa hawa wadau.
Tunaelekea mwishoni mwa mwaka wa 2020 na kama ulivyosema kwamba kwa mwaka wa 2020 mmetoa takriban filamu 900 katika maigizo haya ya features na 33 kwa maigizo marefu ya tamthilia. Sasa mikakati yenu ni ipi katika kuelekea mwaka wa 2021?
Asante, nashukuru. Mikakati yetu sasa ni katika ile misingi ambayo tumeweka sasa ni kuanza kukimbia, kwa sababu kwa kipindi cha mwaka wote huu ambao tumemaliza tumejikita sana sana katika kuweka misingi. Kama muda utaruhusu, ninaweza nikaeleza misingi ambayo tumeiweka. Lakini sasa tumeiweka misingi ambayo ndio itatusaidia sasa mwaka 2020 kukimbia na kukimbia huku ili tumsaidie kiongozi wetu mkuu wa nchi katika ahadi ambazo amezitoa kwa wananchi. Ametoa ahadi za kuzalisha ajira, lakini pia tuna ilani za chama. Tuna kitabu hivi ka ile speech ya Mheshimiwa Rais, na tembea nako kale kitabu kila sehemu. Najikumbusha kwamba rais ameagiza kitu gani, kwamba kwa upande wa sanaa ameagiza vitu gani, kwa sababu nikiongelea filamu tuko katika sanaa. Ameagiza vitu gani, ameahidi vitu gani. Kwa hiyo na sisi tuone kwamba kwa namna gani tunajikita katika kutekeleza hayo. Kwa hiyo swala zima la ajira kwanza ni hicho, ni kipaumbele. Lakini labda nieleze kidogo misingi ambayo tumeiweka hapa. Kwanza tumeweka utaratibu wa kuwasajili wadau wetu, kuwaingiza katika database ya serikali. Na hiyo ni kwamba huwezi kuwa na wadau ambao kila mmoja anafanya kazi lakini hajulikani kokote. Kwa hiyo tunawasajili hawa na tunawapa vitambulisho. Vitambulisho ambavyo tunavitoa ni vya kisasa kabisa, smart card, kwamba kile kitambulisho ni material, ni plastiki, na kunakuwa kuna taarifa zako zote ziko pale. Kwa hiyo ile itatupa idadi tufahamu takwimu za watengeneza filamu, kuanzia waigizaji wako wangapi, waongozaji wako wangapi, waandika miswada na kadhalika. Zile kategori zote tunakuwa tunazo katika database yetu. Lakini pia kama nilivyosema kwamba tumehuisha kanuni, kwamba tumekuwa tunahuisha hizi kanuni. Sasa hivi tunatumia kanuni za mwaka 2020, na hizi zimejikita zaidi katika mazingira ya sasa. Zimejenga mazingira ambayo ni rafiki zaidi, imeondokana ile dhana ya udhibiti inakwenda kwenye uhakiki zaidi. Lakini jingine, tumehuisha katiba mwaka 2019, tulihuisha katiba yetu ikawa sasa imepunguza kilichopunguza tozo ni kanuni. Hizi kanuni katika kujenga mazingira rafiki ni kwamba imepunguza tozo. Kwa hiyo ni kwamba wadau sasa wanakuwa ni rafiki zaidi kwetu, wanakuja kwetu kwa ajili ya kuleta kazi zao. Lakini kanuni, sheria hizi ambazo tumehuisha ni kwamba tumezibadilisha ili ziendane na mazingira ya sasa. Lakini vipo vitu vingi ambavyo tumefanya. Tumeimarisha pia mahusiano na nchi zingine. Kwa mfano kama bodi ya filamu na machapisho Afrika Kusini, tumeanzisha mahusiano katika kipengele cha tunashirikiana katika usimamizi wa maudhui. Lakini pia ubalozi wa Korea Kusini hapa nchini tunashirikiana katika swala zima la mafunzo. Lakini pia bodi ya filamu ya Kenya tunashirikiana katika kubadilishana uzoefu. Lakini pia Noela TV katika swala zima la masoko. Kwa sasa hivi wadau watakuwa wanapeleka hii Noela TV iko Uholanzi, lakini wanachukua filamu za Kitanzania. Na hivi sasa tuna maongezi mengine na TV nyingine inaitwa Kwetu TV iko Marekani. Sasa hizi zote ni ili wadau waweze kupeleka kazi zao katika kwa watakuwa wanazalisha kwa wingi na wanapeleka zinapata masoko. Sasa moja kwa moja hapo unaongelea swala zima la ajira, ambapo ndio kama nilivyosema kwamba tunatekeleza sasa yale maagizo ambayo Mheshimiwa Rais aliwapa wadau. Lakini sasa issue nyingine ambayo tumejikita zaidi ambayo ni muhimu pia wadau wetu wakifahamu ni katika kubadili mifumo. Hapa zamani kwa muda mrefu sana tumekuwa tunatumia mfumo ambapo DVD, msanii akishatengeneza filamu yake anaipeleka kwenye DVD alafu anapeleka pale Kariakoo, inauzwa kwenye maduka. Ile ina attract pirates au uharamia na mambo mengi ina attract. Lakini wenzetu tukasema hebu tuangalie, kwa sababu kumekuwa kuna hizi kelele mambo ya uharamia, kuibiwa kazi na vitu kama hivyo. Unapotaka kutibu tatizo lazima utafute mzizi wa tatizo uko wapi. Tukatafuta mzizi wa tatizo, tukasema hapa kinachoumiza watu ni mifumo. Hata kama leo hii tutakuwa kila siku tunakamata kamata, tutakamata, lakini haya mambo hayataisha. Hebu twende kwenye mzizi wa tatizo. Tukasema hapa mfumo ndio tatizo. Kwa hiyo tumeanzisha mfumo huu ambapo kazi ikitengenezwa tunashawishi kwamba sasa watu waingie katika huu mfumo, ianzie kwanza kupeleka kwenye cinema halls. Na hivi tunavyoongea tarehe 29 tuna premiere filamu ya kwanza kupitia mfumo ambao tumeuanzisha sasa ya Kitanzania ambayo itaonyeshwa katika kumbi za sinema pale Mlimani City. Itazinduliwa nchi nzima, itaonyeshwa siku hii, inaonyeshwa siku moja, inazinduliwa siku moja kwa nchi nzima. Sasa pale viingilio vitagawanywa kwamba yule ambaye ni mzalishaji atapata 40% ya vile viingilio, na yule mwenye ukumbi atapata 50%, alafu serikali itapata 10% kwa ajili ya kuiwezesha hii kamati ambayo inasimamia, inaratibu zoezi zima hili. Kwa sasa hapo unaweza kuona kwamba kupitia tu viingilio tayari msanii atakuwa kasharudisha pesa yake. Ikitoka hapo inaingia katika television hizi ambazo ni za kulipia. Yote kule ni msanii anapata pesa yake. Ikitoka hapo inaingia katika online platforms.
digital TV na kadhalika. Kote msanii anapata pesa yake. Baada ya hapo sasa hata ikiingia mtaani, lakini msanii anakuwa kasharudisha pesa yake na kashapata faida kubwa tu. Ndiko nchi kama Marekani, India na kwingineko ndiko wanakufanya hivyo. Ndio maana wasanii wao hutasikia wakilia kwamba wameibiwa si vitu gani. Kwa hiyo tumeona tubadilishe huu mfumo, na kuna kamati maalum ambayo niliunda inasimamia swala hili, na so far inafanya vizuri sana hii kamati. Kwa hiyo swala zima la mifumo tumesema kwamba mwaka huu tumejikita kwanza nao. Kwa hiyo sasa huu mwaka ambao unaanza 2021 tunategemea sasa kukimbia, kwa sababu mifumo misingi tumeshaweka. Sasa tunategemea tukimbie ili tufike katika lengo hilo. Swala la mafunzo pia nimeshaongelea ambayo tumelianzisha, na that means kwamba watu baada ya kupata mafunzo tunategemea kwamba sasa watakuwa wanatoa kazi ambazo ni bora zaidi. Labda pia lingine ambalo la mwisho nataka niliongelee kuhusiana kujibu swali lako ni haki za wasanii. Tumesimamia pia haki za wasanii, na ili tuwafanye wasanii sasa wafanye kazi comfortably, na hata mwaka unapoanza sasa wasanii hakutakuwa na kudhulumiwa dhulumiwa mara kwa mara. Kwa kipindi cha miaka kama miaka miwili ambayo imepita, yamekuja mashauri 21 na tumeshashughulikia mashauri 17, yote tumepatia suluhu. Zaidi ya shilingi milioni 200 ambazo zilikuwa zimedhulumiwa kwa wasanii wamesharudishwa wasanii, ikiwemo familia ya marehemu Kanumba, familia ya marehemu Mzee Majuto, walikuwa wamedhulumiwa pesa zao, lakini tumesimamia na wamehakikisha kwamba wamerudishiwa pesa zao. Kwa hiyo ile inajenga sasa confidence kwa wasanii kuona kwamba namna gani watakuwa wanafanya kazi. Kwa hiyo hayo ndio mambo tunategemea kwamba 2021 tutakuwa sasa tunakimbia baada ya kwamba hii misingi tumeshaiweka vizuri.
Tuzungumzie kwa uchache kuhusiana na wasambazaji. Tunaona mwaka huu kulianzishwa na hii Swahili Flix ambayo ilikuwa na kusudi la kusambaza hizi filamu za Tanzania. Nyinyi kama bodi ya filamu mnashirikiana vipi na hizi taasisi ambazo zinakuwa zinahusiana na kusambaza filamu kama hii Swahili Flix, na zamani ilikuwepo Steps, sijajua kama sasa hivi bado inaendelea. Nyinyi kama bodi huwa mnashirikiana vipi na taasisi kama hizo?
Tunashirikiana vizuri sana, na bahati nzuri umetaja taasisi ambazo pia tuko katika mashirikiano nayo. Kwanza nikianza na hiyo Steps ambayo umetaja, kuna Steps, kuna Proins, kuna Wananchi Productions na hizo Promotions na kadhalika, ambayo ilikuwa ni makampuni makubwa ya usambazaji hapo nyuma. Lakini hapa katikati something went wrong somewhere, kwa hiyo haya makampuni yakayumba kidogo yakaacha kufanya biashara. Lakini tumeanza utaratibu wa kuyafufua. Tumeshayaita makampuni haya, tumekaa nao kwenye vikao, tumeunganisha na watu wa CRDB kuona namna gani tutaweza kuwapa mikopo makampuni haya kusudi sasa yarudi sokoni. Na hivi sasa tunavyoongea, hili swala liko katika uongozi wa CRDB, wanalijadili kuona namna gani wanaweza kuwapa mikopo. Kwa hiyo ni efforts ambazo tumefanya. Lakini sasa kwa makampuni ambayo yameibuka sasa hivi ambayo pia ni ya kisasa na hayafanyi vibaya sana so far, kama haya ambayo umeyasema, kuna Swahili Flix, lakini pia kuna haya ambayo ni ya nje ambayo tumeyaleta, hiyo ambayo nimesema Noela TV, ambayo tayari sasa milango iko wazi, wadau wanatakiwa sasa wapeleke kazi zao kwa ajili ya kusambazwa na kuuza, na hiyo Kwetu TV. Kwa hiyo tumekuwa tunajaribu pia kufanya hizo kufungua milango kwa ajili ya haya makampuni mengi. Kwa hiyo tumekuwa tunashirikiana nao kuona kwamba wana changamoto zipi na sisi kama serikali tunaweza kuzitatua vipi hizo changamoto, na kuona na pia kufungua milango zaidi ili tupate wadau makampuni kama haya mengi zaidi. Lakini hata TV ambazo acha makampuni kama makampuni yenyewe, hata TV stations zina hizo channels za masuala ya usambazaji, distribution. Kama hutojali naweza nikataja TV chache hapa ambazo kwa kiasi kikubwa zinafanya sana hiyo kazi. Azam TV kwa mfano, DSTV kwa mfano, wanafanya kazi kubwa sana. Hata hichi kingamuzi cha Star Times wanafanya kazi kubwa sana ya kusambaza. Na wote hao ni watu ambao tunakutana nao mara kwa mara katika vikao, katika barua, kwenye simu tunapigiana kuona kwamba wanafanyaje kazi zao, changamoto ziko wapi pale ambapo wanakuwa kuna changamoto. Wakati mwingine inatokea changamoto kati ya kampuni labda na wadau, tunawaita, tunakaa chini, tunaona ndio kazi ya hii kamati ya haki za wasanii. Sitaki nitaje nani tumeshawaita, lakini katika makampuni hapo ambayo yameshapata changamoto hizo tukawaita, tukakaa chini, tukasuluhisha matatizo. Kwa hiyo tunashirikiana nao kwa namna hiyo.
Dr. Kilonzo, tunavyojua katika filamu kunahusisha vitu vingi kama kuna music, kuna vitu mbalimbali. Sasa nyinyi kama bodi ya filamu huwa mnashirikiana labda na Baraza la Sanaa la Taifa katika kukuza filamu na sanaa kwa ujumla, kwa sababu tunajua filamu kuna muziki, labda kuna maonyesho mbalimbali, mnashirikiana nao vipi?
Tunashirikiana sana na Baraza la Sanaa na ni ndugu zetu, na hata katika vikao vingi huwa tunafanya pamoja, huwa tunakutana maeneo mbalimbali. Na hata hivi ninavyoongea tumekuwa tuna mara mwisho hapa tumekuwa tuna series ya vikao Ambavyo tulianza kwanza sisi watendaji wakuu tulianza kuongea, tukaishusha kwa wasaidizi wetu nao katika ile technical team wakaongea, tukaipeleka kwa mheshimiwa waziri naye akaongea, katika kuona namna gani tunaweza kufanya kazi bila kukinzana, kwa sababu kazi zetu kwa kiasi fulani zinafanana fanana. Sasa ilifika mahala kwamba najikuta kwamba mimi nifanya kazi ya baraza au baraza limefanya kazi ya bodi. Kwa hiyo tukasema no, hatuwezi kugombea fito wakati tunajenga nyumba moja, tukae tuone namna gani tunasuluhisha masuala yetu. Kwa hiyo tumekuwa tunashirikiana kwa namna hiyo, na kwa mfano hata sasa hivi ninavyoongea, mapendekezo ya mwisho ambayo yalikuwa mahala ambapo kidogo tulikuwa tuna mvutano ni kuhusiana na music video, kwamba sasa hii music video ile inakwenda bodi ya filamu au inakwenda baraza la sanaa. Sijui kama itakuwa ni mahala sahihi niseme maamuzi ambayo yametolewa, lakini si siri tena kwa sababu tayari waziri alishaelekeza kwamba music video zote zinakwenda pamoja, na kwamba kuna video pale ambapo kimsingi video ni filamu, lakini tukasema hapana, hebu hii baraza la sanaa waisimamie, lakini kwa kushirikisha wataalamu kutoka bodi ya filamu. Sasa huu ni mfano mmoja wa maeneo ambayo tunashirikiana, lakini yako maeneo mengi sana ambayo tunashirikiana. Hivi sasa wenzetu wanatengeneza kanuni za sheria yao, wamezileta kwetu, tumezipitia na sisi tunatoa maoni yao, na hata sisi tutakapofika mahala tunatengeneza sheria zetu au kanuni zetu pia tunawashirikisha. Kwa hiyo tunashirikiana kwa sababu kimsingi wote tunahudumia wadau wa aina moja.
Katika sanaa ama filamu tunajua ushindani huwa unasababisha kuanzishwa kwa kitu bora. Nyinyi mmejiandaaje ama kuna njia yoyote ambayo mmejiandaa ili kukuza hizi filamu? Hapa nazungumzia labda mmeandaa tuzo maalum kwa wasanii kuwapa ili kuwapa motisha ili waendelee kuzalisha vitu bora.
Yes, kuna tamasha na tuzo ambalo linaitwa Serengeti International Film Festival and Awards. Na hili tamasha ambalo kimsingi linapelekea kutoa tuzo, kwa mara ya kwanza lilifanyika mwaka 2019 mwezi Septemba, sambamba na tamasha la Jumuiya ya Afrika Mashariki la utamaduni la Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jama Fest, ilifanyika sambamba na hili tamasha la Sifa. Sasa mwaka huu 2020 kwa bahati mbaya sana halijafanyika, lakini efforts zimekuwa zinaendelea za kutafuta fedha za kufanya hili tamasha, lakini tunaendelea na efforts hizo. Tumeshapeleka proposal katika maeneo mbalimbali kuona kama kuna kampuni ambayo ina interest ya kushirikiana na sisi tuweze kulifanya mapema mwaka ujao. Sasa hili tamasha ama hizi tuzo ndio vitu ambavyo vitaweza pia kuencourage wadau, kwa sababu tunataka tuwe na siku ambayo tuseme labda mwezi fulani na dunia ijue hilo kwamba mwezi huu sasa hivi ni tuzo za Serengeti International Film Festival. Kuna Serengeti Festival ambayo sasa hivi inafanyika tarehe 26. Hiyo nadhani imeshaongewa sana na inafahamika. Tarehe 26 na 27 kuna Serengeti Festival. Lakini hii ambayo umeniuliza mimi inaitwa Serengeti International Film Festival and Awards ama Sifa. Sasa hiyo inatoa tuzo kwamba itakuwa tuna tarehe yetu ile ikifika, dunia nzima inajua kwamba sasa hivi Tanzania wanafanya jambo fulani. Kwa hiyo taratibu tutaanza kutoa tuzo kwa waigizaji bora, watengeneza miswada bora na kadhalika. Kuna maeneo mengine ambao matamasha mengi huwa hayaangalii, lakini sisi, I mean tuzo nyingi huwa haziangalii, lakini sisi tumeangalia. Kwa mfano watu wa makeup. Unajua mara nyingi watu wanakuwa wanampa labda mwigizaji bora, lakini hawajui kwamba kuna mtu ambaye anamtengeneza yule mwigizaji ili awe bora. Sisi tumeangalia watu wa graphics kwa mfano, wote hao ni watu ambao tunategemea kwamba tutawapa tuzo hizi. Watu wa nini, production design huwa au sound design, zile anatengeneza zile sound effect ambazo zinafanya mpaka ile filamu inavutia. Tuzo nyingi zimekuwa haziwatizami hawa watu, lakini wakasema no, hii ambayo ni tuzo ya serikali ni lazima tupanue mabawa yetu, tuangalie yale maeneo yote ambayo yamefinywa finywa, tuone namna gani tunayatizama. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho kiko mbeleni na tunategemea tu kwamba muda wowote tunahangaika kutafuta fedha kwa ajili ya kufanya hii kitu. Kwa hiyo tutakapopata fedha, kwa kweli ni kitu ambacho tutafanya muda wote kuanzia sasa. Lakini pia tumekuwa tuna promote wadau wetu nje na wamekuwa wanapata tuzo. Hivi tunavyoongea kuna mdau wetu mmoja Shaika ametoka Dubai kupata tuzo ya World Oscar Signature Award. Ametunukiwa kama mwigizaji bora wa kike. Kwa hiyo tumekuwa tuna promote hiyo kwa hizo tuzo za nje, lakini hata za kwetu ndio kama ambavyo nimesema kwamba kuna huo utaratibu ambao tunauandaa wa kutoa hizo tuzo.
Mtazamaji, mada mezani leo ni jinsi bodi ya filamu ilivyojiandaa kukuza Ubora wa filamu kuelekea mwaka wa 2021. Na tukielekea ukingoni mwa mazungumzo yetu, tumuulize Dr. Kilonzo, katika kutimiza majukumu yenu kama bodi ya filamu, changamoto hazikosekani. Nyinyi kama bodi ya filamu mmekuwa mkikumbana na changamoto gani?
Ya, ni kweli changamoto huwa zipo siku zote, lakini changamoto hazikwamishi kwamba kazi zisifanyike. Nitataja chache. Kuna changamoto kwanza ya watu kutotuelewa sisi, kwa maana kwamba inakuwa ni ngumu sasa kucomply na sheria zetu. Lakini pia kuna changamoto ya rasilimali fedha. Hiyo nadhani imekuwa ni taasisi nyingi zina changamoto hiyo. Na ndio maana wakati mwingine mnakuwa mna plani nzuri lakini hamzikamilishi kwa sababu ya uhaba wa fedha. Lakini pia kuna changamoto ya rasilimali watu. Watumishi ambao wamebobea katika filamu. Kidogo kumekuwa kuna changamoto hiyo. Na bahati mbaya kwamba hapa nyuma kumekuwa kuna unajua taaluma hizi ni kama huko nyuma hazikuwepo sana. Niseme labda vyuo vya elimu ya juu ambavyo vinatoa taaluma hii ya filamu hivi sasa ni kama vyuo vitatu: Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Dodoma na Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo. Sasa pale UDSM, idara ya sanaa bunifu wamekuwa wanatoa inaitwa Bachelor of Fine and Performing Arts. Umechanganya vitu vingi mle ndani. Lakini kuanzia nadhani mwaka, sijui kama nitakuwa precise, nadhani kuanzia mwaka 2013 15 hapa katikati. Na mimi nakumbuka nilikuwa katika hii timu ya kwenda kuhuisha mitaala yetu. Tukatengeneza sasa shahada ambayo inajikita katika filamu. Kwa mtu anaingia pale anasoma shahada ya sanaa katika filamu, Bachelor of Art in Film. Kwa sasa since then wakawa wanatoka sasa watu ambao wamebobea katika filamu. Sasa wale graduates ambao wamebobea katika filamu bado hawajaingia katika mfumo wa serikali wa ajira, kwa sababu bado ndio wamegraduate wengi. Kwa sababu kuanzia mwaka 2015 let's say amesoma pale miaka mitatu, amegraduate 2018, bado hawajaingia katika mfumo wa serikali, kuingia kule TAMISEMI kusudi majina yao yawepo, ili sasa baadaye waje kupelekwa kuletwa kama waajiriwa katika taasisi yetu. Kwa sababu ndio mfumo wa serikali, huwezi ukachukua tu mtu kama mwajiri. Ni lazima aende apitie kule sekretariat ya ajira, aajiriwe kule, alafu sasa ndio uletewe yule mtumishi. Sasa watu ambao walikuwa wameajiriwa hapo nyuma waliosomea filamu ndio hao wengi wamesomea hiyo Bachelor of Fine and Performing Art kwa pale UDSM, na kwa UDOM kidogo UDOM walikuwa wamejikita katika masuala ya filamu. Sasa wengi waliokuwa na graduate walikuwa wanakuwa categorized kama cultural officers. Sasa cultural officers walikuwa wanachanganya. Kuna hao ambao wamesoma filamu kama somo, lakini kuna wale ambao pia wamesoma masuala heritage and management. Lakini wakati mwingine kuna wale ambao wamesoma masuala ya michezo, wote walikuwa wanawekwa kama cultural officers. Kwa hiyo mimi ninaposema naomba labda napeleka maombi yangu utumishi kwamba niletewe watu, kwa mfano naletewa cultural officers. Sasa anaweza akaletwa mtu ambaye kama huyo labda alibahatika akasoma filamu kama somo, lakini mwingine labda analetwa alisoma masuala ya culture nini heritage and management. Kwa hiyo unakuta kwamba si mtu sahihi katika ndio ana ufahamu wa filamu, lakini bado hajajikita hasa katika ile somo la filamu. Kwa hiyo ni changamoto katika upande wa ajira ambao wanasema kwamba sijapata watu ambao ni wa kutosha, wabobezi. Sasa hivi na vijana ambao ni wa interns pale bodi ya filamu wako kama 8 hivi, ambao sasa hao wamesomea, wanne kati yao wamesomea filamu kama filamu, na naona kabisa tofauti yao hata jinsi ambavyo wanavyochambua ile filamu, nikiwatuma kazi wanavyoifanya, wanavyorespond, unaona kwamba huyu mtu amejikita katika masuala ya filamu. Sasa I wish ningekuwa na hao wengi zaidi, alafu hao wengine pia wakasaidia sasa katika shughuli zingine, lakini katika ile zile shughuli za kisekta nipate wale watu ambao wamesomea filamu kama major course. Yeah. Kwa hiyo ndio changamoto kwa upande wa ajira ambayo naona. Na zingine ni kama hizo ambazo nimeshazitaja ambazo siku zote huwa ni za kawaida. Lakini pia na rasilimali vifaa, labda niseme pia hiyo nayo kidogo imekuwa ni changamoto ambayo hiyo inaendana na swala zima pia la kifedha.
Kwa dakika chache tu Dr. Kilonzo, tunaomba utupe mtazamo wako katika bodi yenu ya filamu katika kuelekea mwisho wa mazungumzo yetu.
Mimi naiona bodi ya filamu ni taasisi ambayo inakuwa kwa kasi sana. Kama nilivyosema kwamba kwa kipindi cha mwaka mzima hapa huu uliopita tulijikita sana kuweka misingi ili matatizo haya ambayo yanaongelewa sasa hivi lazima uwe na misingi ya kwenda kushughulika nayo. Kwa sasa kwa mwakani unaokuja kwa kweli itakuwa sasa ni mwendo wa kukimbia. Tumekuwa tunasimamia vyama hivi kwa sababu kunakuwa kuna vyama vya wadau pamoja na shirikisho la wadau ambao sio chombo cha serikali ila ni chombo cha wadau. Wamekuwa na vyama vyao. Sasa kwa muda mrefu wamekuwa hawajafanya chaguzi wala wamekuwa hawana Katiba tumesimamia sasa, wamepata katiba yao, na sasa kama vyote vinafanya chaguzi, chama cha mwisho ambacho kwa kimebakia kufanya chaguzi kinafanya chaguzi leo tarehe 24, ni chama cha waandika miswada. Kwa hiyo hii wakishapata viongozi wao, sasa kazi yetu sisi kama serikali ni kuhakikisha kwamba hivi vyama vinasimama. Vikishasimama sasa itakuwa ni rahisi kuwafikia wadau wetu kupitia vile vyama. Kwa hiyo yote hiyo ni misingi ambayo tumekuwa tunaiweka, ambayo sasa naona mwaka 2021 ni mwaka sasa kwenda kukimbia. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba walaji wetu kwa kweli wajiandae kwamba kwa mwaka 2021 ni mwendo wa kukimbia, mwendo wa 4G.
Mtazamaji, tulikuwa naye Dr. Kiago Kilonzo ambaye ni kaimu katibu mtendaji kutoka Bodi ya Filamu nchini Tanzania, na tulikuwa tunazungumzia mada ya tathmini ya filamu kwa mwaka wa 2020 na kuelekea mwaka wa 2021. Dr. Kiago Kilonzo ametuelezea mambo mbalimbali kuhusiana na sanaa, jinsi inavyopiga hatua na kuelekea katika soko la kimataifa. Hadi kufikia hapo ndo tunafikia mwisho wa Jahara kwa siku ya leo. Nikukumbushe tu, mimi jina langu ni Shakira Rashid, lakini nilikuwa naye Dr. Kiago Kilonzo. Tukutakie utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Mlimani TV.